Ingia uwanjani akiwa na hasi deni la mabao mawili, unahisi watani wako wanaweza kupindua meza?
Ni ngumu.
Eh?
Ni ngumu sana.
Kwa nini?
Kama ilivyo, kwa sababu ule mchezo mpaka unaisha, Simba hana hata shoot off target wala on target hata moja. Kwa hiyo unajulikanika, unaona jinsi gani walivyokuwepo, ni changamoto pale mbele. Na jamaa ambao wanaenda kukutana nao wanajua kuzuia, wanajua kushambulia. Kwa hiyo sidhani kuvunja ukuta wale jamaa ni ngumu. Yaani ni mbingu na ardhi.
Wanasema kwamba hii tunabeba, yani kombe la shirikisho barani Afrika wanaisomba mzee wangu. Hilo wewe uone kwamba ni kujiamini kupitiliza na wanachukua?
Lazima waseme hivyo, kwa sababu wasiposema hivyo sasa itakuwaje? Kwa sababu mzigo ndio umefika kwao, lazima waongee hivyo. Ila kubeba ni changamoto, ni ngumu. Ni ngumu. Wamecheza kweli mechi nyingi sana, lakini hii ya kesho kutwa ni nyingine kabisa. Kwa sababu tumeshaona. Kwa sasa hivi huwezi kumwelekeza mtu ambaye ameweza kutazama ule mpira. Kila mtu aliona. Kwa hiyo ni ngumu, tusidanganyane. Kwa hiyo wao waende wakacheze kama kutimiza labda wajibu, lakini kuhusu kuchukua hiyo ni kitu kingine kabisa. Tusiwadanganye. Tunaweza tukawa tunaongea hapa eti kwamba watachukua. Huo ni uongo.
Wewe unahisi inaweza ikaleta picha gani pale ambapo kikombe kipo nyumbani na kinaonekana mwali yule pale, alafu anachukuliwa anakwea pipa anaenda Morocco? Italeta picha gani na taswira gani kwenye nchi?
Wakirudi tutawauliza kama kombe lilikuja mpaka hapa nyumbani afu limeondoka kwa nini? Tutawauliza hivyo. Wao ndio inatakiwa tujibu sisi. Kombe limekuja hapa, alafu kwa nini limerudi kule?
Kwamba sinyewe mlilifuata mkalikosa, wao wameletewa wakalikosa.
Wao wameletewa hapa, sisi tulilifuata, lakini wao limekuja hapa nyumbani. Sasa endapo litarudi kule, wao ndio watakuwa na majibu sisi ya kutuelekeza kwa nini kombe limeenda kule.
Ila wanasema wanachukua mzee.
Hiyo sikusema tu. Yote anaweza kusema hivyo kwamba anachukua.
Okay, unahisi labda baada ya kupoteza kwa mabao 2-0, labda njia halali na mlango ambao Simba anaweza akatumia akarudisha magoli yote mawili na pia akatangaza ubingwa ni ipi kwa unavyowajua watani wako?
Lakini Hiyo njia ni ngumu, haipo.
Eh?
Haipo kabisa.
Haipo kabisa.
Haipo. Usiodanganye, hiyo njia ni haipo. Mimi watazama vizuri na najua mwenyewe umewatazama na unaona kabisa ukweli ni uhalisia. Najua kama ulimtazama ile siku Mpanzu au Kibu, najua uliwatazama vizuri. Hao watu labda walitajwa mara 5 tu kwa mpaka mchezo unaisha. Na hawa watu ndio tegemeo kwa Simba. Sasa kwa watu wao kama hawajaonekanika ni nani anaweza kaamua mchezo? Kwa sababu wale jamaa waliomzidi kocha wao kuanzia mbinu zote za kifundi mpaka kuna muda hata umefika hata kocha haelewi afanye nini. Kwa sababu yeye aliingia kichwa kichwa yule kocha. Ameingia mwanzoni kama anawamudu au kama ni timu ambayo anaweza kuweza nayo. Hakuwaheshimu wale jamaa kama yuko ugenini. Sawa. Na wale jamaa inabidi wacheze kwa timing kwa sababu ukifunguka sana ni tatizo na ukidefense nao ukuta kuwazuia nao ni tatizo. Kwa hiyo kuna muda alifika akawa hajui afanye nini. Ipo hivyo.
Lakini kulingana na aina ya magoli ambayo waliyapata RS Berkane ni magoli ambayo hayakuwa ya ufundi sana, ni papatu papatu tu. Hauoni kwamba